Kajala Masanja kamjibu Juma Lokole baada ya Juma Lokole bwana kuonekana anamshambulia sana Harmonize. Yaani Juma Lokole ni anamshambulia Harmonize kweli kweli. Sasa nimetoka kuletea story kwamba Juma Lokole anadai kuwa Harmonize kaanza kung'ara kupendeza baada ya kurudiana na Kajala Masanja. Anasema mwanzo Harmonize alikuwa anapauka. Harmonize alikuwa anapauka kweli kweli, lakini baada ya kurudiana na Kajala Masanja, kwa mujibu wa Juma Lokole anadai kuwa Harmonize kaanza kung'ara kupendeza, para lake lile lina meremeta kweli kweli. Sasa baada ya kusema hivyo, Kajala Masanja bwana akajitokeza hapa kwenye comment section na kumchana Juma Lokole kwamba aache kuwa anamshambulia Harmonize kila siku. Aache kumshambulia Harmonize kila siku. Si unajua tena chako lazima kikuume, au sio? Sasa Juma Lokole amempost hapa Harmonize na kusema Harmonize akiwa na Kajala Masanja anakuwa msafi sana, kipara kinawaka kwamba kipara kinawaka sana na mashavu. Anasema kipara kinawaka sawa na mashavu. So anasema Harmonize akiwa na Kajala Masanja anakuwaga msafi sana, kipara kinawaka sawa na mashavu. Sasa Kajala Masanja akajitokeza hapa na kusema Juma Lokole, hebu acha kumsimanga huyu baba. Juma Lokole, hebu acha kumsimanga huyu baba. Kwa hiki moja ya kucheka kweli kweli. Huyu anasema muacha sako wako sio? Huyu anasema noma kweli kweli. Huyu anasema Kajala amezodoka. Mmemkomesha sasa hivi, amebakia kusifia. Aibu naona mimi. So huyu hapa anasema Juma Lokole amekomeshwa kwa sababu mwanzo alikuwa halitaki kabisa hili penzi la Kajala na Harmonize, lakini sasa hivi ndio hivyo. Atafanyaje sasa Kajala mwenyewe ndo amerudisha tena kwa kasi ya ajabu. Huyu anasema Kajala, hebu mwambie kipara tosha, aache nywele zimee. Huyu anasema Kajala Masanja kwa ajili ya anasema kwamba kwa kweli maana Juma kazidi. Huyu anasema Kajala for sure upewe maua yako. Mwanamke msafi lazima mume wake naye atahakikisha anakuwa msafi hata ngozi na glow. Hongera sana Frida. Huyu hapa anasema Kajala Masanja wa Makonde tunakuita Tandahimba please. Huyu akaja akasema Kajala eti huyo baba jamani. Huyu akaja akasema lakini ni ukweli Juma anaongea sio uongo. Mkiachanaga huyu baba anakuaga kama zombi na mwili wake unaongezeka bila mpango. Huyu akaja akasema kuwa Kajala ni kweli kabisa. Anasema hilo kwamba hilo liko wazi. Akiwa na wewe yuko very smart. Ngoja akutane na misukosuko ya mapenzi anakuwa kaa chizi, wewe ndo daktari wake. Huyu anasema Mama Konde tunakuomba asinyoe tena kipara, akiwa na nywele kidogo ndo anapendeza zaidi. Kajala Masanja hamsimangi ila huo ndio ukweli. Huyu anasema Kajala Masanja anataka kuwa mke wa pili huyo. Huyu anasema Kajala Masanja jamani kawa mbaba mara hii tu. Huyu hapa anasema baba au mwanao, anasema nyanya karudi kwa kijana na alivyozuzu Konde hajielewi ni lini atapata mtoto maskini. Huyu anasema da eti baba kweli njani mbaya. Huyu anasema Kajala Masanja huyu mshenzi anapenda sana kumsimanga Harmonize. Kajala Masanja nimecheka kwa sauti. Huyu anasema mimi nachoka jamani. Huyu akasema kwamba kwa kweli amezidi. Huyu akaja akasema baba ama kijana. Huyu akaja akasema Kajala Masanja akacheka kweli kweli. Huyu anasema Kajala huo ndio ukweli, huwa anakuwa smart na anakuwa anaonekana kama mwanaume akiwa na wewe. Kajala Masanja wala si uongo, anakuwaga msafi, yani smart sana. Huyu anasema ushanifananisha kwamba ushanifananisha, okay. Huyu akaja akasema Kajala muache jamani kweli. Kajala ila unajua kumweka vizuri sana hadi raha. Hongera sana Mwaigo. Kajala Masanja huyu ndio mwanamke sasa. Stara ya mwanamke husimama na mtu anayempenda kwa kila baya na uzuri. Huyu anasema Kajala Masanja ameongea jamaa ukweli. Huyu anasema kuwa anasemaje huyu? Anasema Kajala Harmonize huwa unampa sasa kila siku au unambaniaga. Huyu anasema tena akome kabisa kumsimanga sukari ya Kajala. Huyu anasema kweli kabisa anakuaga mstaarabu. Kajala Masanja nalo neno hilo. Anasema nalo neno ampumzishe mwenzie. Huyu anasema kuwa Kajala Masanja you are the best, my favorite celebrity Kajala.
Huyu anasema yani, hebu amwache shemu wetu wa taifa, mume wako sio baba, kwamba ni huyo ni mume wako sio baba jamani. Eti huyo ni mume wako sio baba. Huyu anasema, huyu anasema kwamba ashukuru ana vihela la sivyo. Huyu anasema Juma Lokole, hebu mwache baba wa watu bwana, sema kanoga mpaka namuonea mpaka namuona mrefu. Huyu anasema kwamba upara kama mlima Sekenke. Huyu anasema biashara. Huyu anasema kwamba hata uvaji wake makofi kwa Kajala Masanja. So huyu hapa anasema sio tu mwonekano, hata uvaji wake ni makofi kwa Kajala Masanja, anamuweza kweli kweli bwana wake. Huyu anasema ni kweli uyasemayo Juma Lokole, shati kama ya Harmonize inapatikana kwetu. Juma Lokole mwache baba yetu jamani. Huyu anasema kwamba anapendezaga mno, anasema na hapo atakuwa ananukia vibaya sana. Huyu anasema kwamba Marekani mweusi kawa kama mjomba. Marekani mweusi kawa kama mjomba, ana maana gani? Huyu anasema I agree 100%. Huyu anasema nyundo, watu wanamuona Harmonize mfupi kweli kweli. Watu wengine wanaenda mbali zaidi wanamuita nyundo. Huyu anasema kuwa jamani Juma Lokole akaweka emoji za kucheka sana. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema da, nilijua ni AI, fahamu mambo yanayoongeza udambu udambu kwenye tendo la ndoa. Huyu anasema Kajala Masanja ndo azae sasa. Huyu anasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba sana yani ananukia sana. Huyu akaja akasema kuwa anaogea shawajeli sio ile ya magadi tena. Huyu akaja akasema ewa kipara kinafanyaje? Huyu akaja akasema kuwa sake wetu huyo. Matunzo Juma Lokole si ndio maana ataki kumwacha. Huyu anasema kuwa kwamba zamani alikuwa ananuka au Juma Lokole hebu punguza maneno kaka ka. Huyu akaja akasema mbona kama mashavu. Huyu akasema kwamba mtamani. Huyu akaja akasema pia kwamba Juma Lokole unawakilisha Juma Lokole unawakilisha kipara ndo ulichompendea au unataka waja tuongee. Ana maana gani? By the, okay. Huyu akaja akasema kwamba but why mashavu jamani, mambo yote ni anyeshi kashata. Okay. Huyu akaja akasema kwa kweli kuna mwanamke akija kwenye maisha yako unaanza kupendeza tu, ndio hamo sasa.